Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Hagai 2, Biblia inasema Mungu akaambia watu, nenda mukalete na mjenge. Three things: go, bring and build. Amesema tuende. Kila mtu asubuhi anaambiwa nenda, nenda ufanye kazi, nenda shambani, nenda kwa kila shughuli. Hakuna baraka mtu atapata bila kwenda. No one is blessed without going. Hii ni wakati wa kwenda shambani. Pia hata sisi kanisani Mungu ametuambia twende tutafute rasilimali na tukalete kwa nyumba yake. Kwa nyumba ya Bwana ndio kuna baraka, na ikifika kwa nyumba ya Bwana tutajenga. Hapa tuko kwa kanisa la A.C.K St. Marks Annex. Hii ni mjengo ambaye Mungu alituambia twende tukalete na pia tukajenge. Hii jengo itaenesha injili ulimwenguni kote, na tunashukuru na mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Weswa, tuna mzee Sang ambaye ni patron, na pia tuko na mzee Saina ambaye ni secretary na wajenzi. Kila mtu nawaambia tarehe 29 mwezi wa 3 tutakusanyika hapa kwa kanisa letu la A.C.K St. Mark's Church Toro kusanya fedha, kwa sababu Mungu alituambia twende tukalete na tukajenge. Na hata nyinyi mafundi nawaambia, Mungu amewatuma mkuje hapa. Go and build. Kazi yenu ni ya ujenzi, mwende. Kama mungekaa hamungebarikiwa. Baadaye mkalete chenye mnapata hapa, mpeleke nyumbani na mkajenge. Na pia msisahau fungu la 10 weka kanisani, hata ndio tuendelee na ujenzi. Mungu abariki Mheshimiwa Weswa na Mungu akusaidie. Tarehe 29 tunakualika pamoja na marafiki wengi ambao tutakuambia ualike. Hii kazi ni kazi ya Mungu, tunafanya sio kwa kifua, ni kwa moyo, sio kwa kushurutishwa, kwa kupenda. Mungu wa amani awabariki na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tunakuita kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Twakumbuka kuomba kwa ajili ya watumishi wako, mtumishi wako Mheshimiwa Weswa ambaye amejiunga nasi kwa ajili ya kututia moyo, na hata Baba Mwenyezi kwa ajili ya siku ambayo tunatarajia tarehe 29. Tunaomba kwa neema yako ututangulie, uwe pamoja nasi. Bariki pia patron na secretary wa kanisa ambao wako hapa, na mafundi na contractor na washirika wote wa A.C.K St. Mark's Church Toro na St. Mark's Church Parish. Panua mipaka yetu kila siku, tusaidie kukumbuka kwenda kulete na kujenga nyumba zetu na hata kanisa lako. Utubariki na utuongoze hata msimu huu wa upanzi. Bariki mashamba ya watumishi wako na bariki kazi ambayo inaendelea na mafundi wote, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you.
Hebu angalia hii handshake hii.
Mm.
Sasa hiyo tunasema karibu mwami, karibu Orio. Asante sana.
Okay, thank you, thank you.
Haya.
Ni heshima mingi sana bwana Mheshimiwa, ni heshima nyingi sana kuweza kukubali kwa dakika kidogo kusema kwamba wacha tuone rafiki zangu, watu wangu ambaye tunafanya kazi pamoja, kazi ya Mungu pamoja, wanaendelea namna gani, na tunaona umetuheshimu sana kuweza kufika hapa ili kuona mradi huu. Hii ni mradi ambaye tunatarajia kwamba itakapomaliza itakuwa natoa mapato zaidi ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa kanisa letu, na tukiwa na mapato kama hiyo, hata tutasaidia community, tutaeneza injili iende katika sehemu zingine ambazo haijafikiwa, na tutakuwa na njia nzuri ya kuona kwamba tumerelax. Kwa hivyo tunakualika uje hiyo tarehe 29, na katika kanisa letu ya Kianglikana, hii ni kanisa moja ndogo ambayo imeweza kuchukua project kubwa ambaye itagharimu shilingi milioni 30.
Lakini hatuoni milioni 30 kama inatutisha. Tunasema kwamba tutaweza. Labda hata ni zaidi ya milioni 30, lakini that is the projection ambayo tunaye kwa wakati huu. But Mungu atatuwezesha. Asante. Kwa hivyo hata wakati unapoendelea tunakuombea, na wewe kwa kweli umetuinua kwa njia mingi sana, mambo ya masomo, mambo ya kuona kwamba mabarabara inatengenezwa, mambo ya vitu vingi ambaye tunashukuru sana. Kwa hivyo ubarikiwe, na hata kama bado unang'ang'ana na njia, bado tunasema kwamba Mungu anajua mbele iko namna gani. Asante. Kwa hivyo labda neno moja mbili.
Lazima.
Okay. Asante sana mchungaji Tony na pia karani wa mchungaji, mafundi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu Mwokozi.
Mimi nina furaha sana mchana wa leo. Nimekuwa na vita, nilikuwa nimeenda kuangalia tunakarabati wa barabara ya kutoka hapa Mtoro kuelekea Maineki. So tumekuwa na mvua mingi na nikasema nije nione kama imepunguka kidogo waendelee na kazi. Nikakuwa na bahati nikakutana na Mwalimu Sang. Mwalimu Sang tumeenda sababu ni mzee wetu, yeye alikuwa mwalimu yangu primary school. So katika hiyo hali kumjulia hali, akaniambia kuhusu mradi huu, na huu ni mradi wa kipekee vile tumesikia kwa mchungaji Mzee Sang. Huenda ni mradi wa kipekee sababu ukiangalia historia ya kanisa hii na mahali mradi iko, pia tunashukuru Mzee Isaac ambaye aliweza kutupatia hii sehemu.
Mzee David.
Mzee David Yego aliweza kutupatia sehemu hii. Labda hapo alikuwa na maono, hakujua nini itafanyika, lakini leo tunashuhudia kwamba huu ni mradi wa kipekee nafikiri katika jimbo, labda jimbo nzima, sababu ni mradi ambao unaungwa mkono na kanisa local
Local church.
sababu iko kwa barabara kuu ya kutoka hapa kwenda Nairobi, na hii barabara inakarabatiwa hivi majuzi, hivi karibuni tulikuwa tumeenda kumwona rais juzi kule ikulu ya Eldoret.
Yes. Mm-hmm.
Ametuhakikishia labda baada ya mwezi moja barabara hii inapanuliwa, wanakuja sasa kupatiana kandarasi rasmi, na tuna matumaini sababu hii mradi, location ya hii mradi inaenda kubadilisha maisha ya hapa na pia kuweza kusaidia kanisa kwa mapato.
Yes.
So mimi nilikuwa kama kiongozi ni kuunga tu mkono kwamba mradi huu ni wa kipekee na ni wa muhimu. Juzi wakati nimekuwa Jumapili iliyopita, tulikuwa kwa kanisa ya St. Paul's, kuna mshiriki alikuwa amepoteza mke wake kule Nairobi, wakasika kule na walikuwa wameleta misa kwao. So mchungaji ambaye alikuwa anahubiri akaniambia, mheshimiwa, tarehe 29, tarehe 29, pia tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 3.
Ilikuwa ni mimi. Nilisneak hivi ndio nikarudi.
Yes.
So mimi nakuwa kiongozi kwa kanisa, nimeunga mkono. So tulikuwa tunataka tutachukua picha kidogo na ili tukizungumza na wale marafiki na viongozi waweze kuelewa tunaendelea na mambo gani tunaendelea.
Yeah. Pia kitu gani?
Pia tutaweza kufikia baadhi ya viongozi wetu kama gavana wetu
Ambaye anajenga hapa, anapita hapa.
jirani itakuwa atakuwa ni jirani yetu
Nataka ajue kwamba kumbe barabara yake kuna maendeleo inaendelea.
Yes, tuone kama tutafikia viongozi wetu kama mbunge wa hapa.
Yes.
Na pia tulikuwa tunajaribu tuone kama tutapata uhusisha viongozi wengine wa kitaifa, kama tutaweza wakuwe na historia kwamba kuna mradi ambao ni wa kanisa, local church.
Yes. Yes.
Nafikiri mradi ni mkubwa kuliko hata kanisa,
Ni mkubwa kuliko kanisa, let me tell you.
sababu mara ya mwisho tulikuwa na harambee ya kufanya renovation hapo.
Yes, yes.
Nataka kushukuru mwalimu yangu sana. Hapo wakati ule alikuwa na target ya 750,000.
Yes, kumbe bado unakumbuka.
750,000 shillings kupandisha hiyo roof.
Ya mabati na nini na kuweka vitu.
Ilikuwa ni kwamba kanisa ina historia, imelea vijana wengi ambao wameoa, sasa wamekuwa wakubwa, na wakasema wanataka wabadilishe
Yes.
Sura ya kanisa, na ndio tukaweka modern roof.
That is good.
Nakumbuka hiyo ndio mradi ilikuwa wa mwisho tukiongelea kwa kanisa, na mradi huo sasa uliisha, na ilikuwa ni mawazo mazuri kupitia kwenu kufikiria muweke a commercial complex.
Yes. Yes.
Hii najua itakuwa pia itakuwa strategic. So mimi kwa kuwa viongozi kuunga mkono kuomba kupitia kwa mchungaji siku hiyo tuweze kuwa na nzuri ushirika ambao tutakuwa nao kuona ya kwamba at least phase one
Imesonga.
tunasema imesonga, sababu kujenga nyumba ya ghorofa tatu hii ndio critical, sababu hii foundation ya kwanza, hii slab ya kwanza ndio ya muhimu sana, sababu hizi zingine zitakuwa zinafuatia tu.
Yes. Tunafuatia. Na hata tutakuwa tumejua kumbe ina ni nini ambaye
Nini ambaye ni in terms of costing, hii sasa ni kama itatupea mwelekeo.
inagharimu kuweka. Yeah. Correct.
Tunajua tukipata milioni 7 tunakorogea slab, milioni 7 tunakorogea slab.
Yeah.
So mimi ni kuwashukuru tu na kuomba kwamba siku hiyo tukue na uhai, tukuwe na afya nzuri, kuja kwa maombi ya mchungaji, kwa tumaini tutakuwa na afya nzuri, tuweze kuandikisha historia.
Hiyo itakuwa.
Tunashukuru, tulikuwa na wewe kwa matanga pale
Oh, yes, ya Mwalimu Barasa.
Nakumbuka tulikuwa
Mwalimu Barasa, hata huko
Mwalimu Barasa. Basi umenikumbusha natafuta baba ya Roma. Baba ya Roma tulikutana naye Kitale Club. Nikamwambia tumefiwa na mzee ambaye wa heshima kwa alikuwa mwalimu yangu, akakuwa mwepesi.
Yes.
Akakuja.
Akakuja hata madam huyo madam Emily alinifunza.
Yes.
Though hata wao wenyewe hawakutarajia walishinda.
Hawakutarajia, walishtuka.
Nikaongea pia na Eugene akasema hapana, kuja tukuje. So nafikiri umefanya vizuri. Nitajaribu hata baba ya Roma.
Na yeye ni mtu wangu wa Chetambe, same dormitory.
Yes.
Lakini Chris ndio tulilala naye,
Sasa huyo Chris kuna manager yake anaitwa Muganda.
namjua kabisa Mganda.
Tunataka jana juzi hiyo Jumapili tumekuwa kwa hii kanisa ya